Hii mpango ni serikali na kwa serikali, yaani ndio kwa kimombo inaitwa G2G, government to government. Lakini thibitisho iko hapa ya kwamba sio mpango ya serikali kwa serikali. Serikali ya Kenya hajaweka mkataba na serikali ya Saudi Arabia au ya Emirates. Hii ni kati ya wizara ya kawi, yani ya Wakenya, na makampuni moja ya Emirates na ingine ya kule Saudia. Kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake, na hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndio tumeambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani, na kwa hiyo unawajua, wewe ndio uliwaweka pale. Kwa sababu gani umeweka hao pale? Wananchi yanaumia hapa chini. Uganda has announced that it will no longer purchase petroleum products from Kenya because middlemen have inflated prices by up to 59%, imposing too high a cost on consumers. The exact same scenario is prevailing here. The middleman President Museveni is talking about are Kenya government officials.